Tunasema safari ya Uganda itaenda na Costa.
Nasikia nakwambiaje? Jana ndio mwanangu. Ndio nataka kuongea ongea hivi, sitaki niongee basi bana. Hii jana wewe ndugu yangu, sitaki niongee kwa maneno.
Sasa unipe ushahidi hapo.
Uongee vitu kwa vitendo. Jana au ingia kwa akaunti yangu utaona jana tuposti basi. Basi.
Tuposti basi.
Simba.
Kuna kitu kipya.
Simba Queen. Simba Queen. Simba Queen wameenda zao Arusha.
Arusha. Wana mechi leo ya ligi ya wanawake.
Simba Queen wameenda Arusha. Basi jipya linawaka. Swali la kizushi.
Nyokwa.
Wenzetu wana basi.
Wanalo.
Wale nini wanawake wale.
Wanao ile Tata ile. Ah, ile wanawake, ile ina ile la zamani lile.
Wana basi jipya.
Ah, sio jipya.
Sasa kama wanawake wa basi jipya, sisi tutakosaje basi? Acha ni mambo kwa edit bana. Una edit kitu bana. Unachukua picha za Mbeya singine una edit bana.
Wana edit.
Wewe una edit vipi? Kuna mtu amekaa kazi yake taarabu tu.
Sasa kweli
Barbara alifanya kazi kubwa kuwajua wasaliti, kuondoa ganji, kujua nembo ya Simba ina thamani gani. Nembo hii tumpe vunja bei, atupe bei ngapi? Jengo la Simba hili tulitoboe chini leo na maframe mengi. Barbara huyo.
Sasa
leo hii Simba inaweza kukaa tu ikaamua kuanzia leo, we Fili na Chama chukueni frame zile
za kwenu.
Za kwenu.
Kisa
Frame si nyingi.
Zinawatosha.
Frame nyingi tunagawa frame.
Wewe Kibu, wewe chukua chakula kwako.
Wenzetu wana kitu gani? Ukienda benki, Ukienda benki unaambiwa tuletee hati yako ambayo ina thamani.
jengo. Jengo lao lile.
Jengo lao. Ramani ya Dar es Salaam. Ramani ya Dar es Salaam pale kwao ni maeneo hatarishi ya maji. Na kwa pia wallahi wa billahi.
Ramani ipi tena?
Kamuize mtu yote kama ndugu yako, shangazi yako, kamwambie maeneo ya Jangwani ni hatarishi, sio hatarishi. Walipewa maeneo Mabwepande.
Na mkoa.
Rais Jakaya Kikwete aligawa maeneo. Magufuli akawatimua. Mama Samia ametoa maagizo. Wabishi tu. Ni uhuni tu.
Wanabisha.
Bahati ndio wana roho mbaya. Pale kwa sio sehemu sahihi. Na ndio maana hata GSM kashtuka. Kachukua ofisi Salamanda.
Hiyo ofisi ziko kule?
Yanga iko Salamanda. Kwa hiyo mafaili yote, saini mkataba iko kule.
Sisi ningemtaka msemaji
Salamanda. Sasa Yanga iko Salamanda.
Lakini hata nyinyi zipo Masaki sasa hivi.
Sisi bro tunatumia fedha zetu.
Lakini hata za kwenu sisi ziko Masaki.
Nisikize vizuri. Tunatumia fedha zetu. Sisi. Kocha wa Simba amepangiwa nyumba.
Juma Ramadhani.
Kocha wa Yanga anakaa kwenye nyumba ya GSM.
Ambayo iko wapi?
Salamanda kule Kigamboni huko. Ni wazee wa Mseleleko.
Nabi
Wala watumie hela. Simba inatumia hela bro. Simba kila mtu kapangiwa. Mo ana nyumba 2700 Dar es Salaam.
2700 nyumba.
Nyumba. Lakini hakuna nyumba hata moja anakaa mtu wa Simba. Haihusiani biashara hiyo. Biashara yeye kuwa na viwanda vingi, kuajiri watu wengi official, haihusiani eti player wakakae kule. Basi Mo basi angechukua hapa paka kazi kwa viwanda wote akapa nyumba zake. Ukishafanya biashara usiangalie ganji. Unachukua watu mpaka nyumbani kwako, mtu hata uhuru. Hivi leo wewe ukae kwa soko utakuwa na uhuru wewe? Hebu sikuwa na uhuru. Nabi huyu anatakiwa pale ahame, hana uhuru. Huwezi kuita ndugu zako, huwezi kualika watu. Umekaa sehemu kwa mtu bana, kama umefugwa tu.
Ameajiriwa?
Ndio ukae mwenyewe. Yaani mimi leo nimeajiriwa na kampuni ya Toshi. Afu nikae nyumbani kwa Toshi kweli? Haiwezekani.
Ngumu.
Sasa una uhuru. Hakikisheni watu mlioajiri Yanga, wapeni nyumba zao wakae. Wekeni hela. Momo kati ya hela. Mo kati ya hela.
Huyu anayeambiwa ameacha kuondoka.
na Ukiona Mo yuko kwenye speech au press anaongea, amekosea masuala ya BB. Sio yeye kaka. Hela.
Amekosea?
Subi B20 kasema 30, 40, kwa sababu gani anaongea hivyo? Ana hela nyingi. Vikao ni vingi. Sasa niambie maskini gani anasahau hela?
Ama sisi hatusahau.
Maskini ukiambiwa 400 kuanzia usiku unayo kichwani.
400
400 400 ila Mo anaweza kuongea B30, B40, anasahau makampuni mengi
kubwa.
kubwa anasahau. Sasa akiwa kwenye press pale B, sasa niambie mama maskini waidiwe bana, kesho njoo nakupa 7,000. Unayo kuanzia leo mpaka kesho usiku una 7,000 hapo.
Na nafuata 7,000 yangu.
Lakini tajiri anaweza kaahidi kwa kikao labda milioni 20. Ukaja ukapewa 50. Kisha sahau. Kasahau.
Isa, waambie sasa wana Simba namna ambavyo mnaingia kwenye plani ya hatua ya makundi ukizingatia na msimu uliopita ambapo mlishia kwenye hatua ya robo finali. Najua malengo ya klabu ni kwenda mpaka semi final na tayari kundi limefika.
Kuchukua ndoo.
Imefika kwenye kuchukua ndoo tena. Urahisi wake na ugumu wake utakuwa katika mazingira gani?
Kwanza urais wa kwanza tunahofiwa sana sisi.
Ninyi ndio mnahofiwa.
Tunahofiwa sana na timu za Afrika. Tunahofiwa sana.
Sawa.
Ugumu wake tunawaheshimu sana. Tutawaheshimu sana wapinzani wetu. Lazima wafe.
Kwa Mkapa au popote.
Lazima popote lazima wafe.
Safari hamna kwa Mkapa peke yake.
Manzoke.
Watu wa Lunyasi wale jukwani pale ni wa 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 nyama na ng'ata.
Kuna watu hapo walitamba na vihela.
Hela.
Na kwa pia wallahi wa billahi na Mungu wangu, mimi niliingia WhatsApp. Nikamwandikia message Barbara, nikamwandikia message na Mo. Nikamwambia Mo, nimeangalia interview fulani, namuona engineer anaongea kuhusu Chama, tena anaongea kwa dharau. Akasema Mo ni tajiri. Huyu Chama akienda kule tajiri mnafanyeje? Akanambia Issa, wale hawana hela. Chama anarudi Simba.
Kauli ya nani hiyo, sababu au ya Mo?
Mo alinijibu, Barbara alinifanyia hivi tu.
Dole.
Sasa hiyo Barbara aongee sana.
Mo akakwambia wale hela hawa.
Hawana hela. Mbona hela ongei bana wewe? Mimi mwenyewe kwa mbwembwe zao za Instagram nilihisi Chama aenda wapi?
Ah, walikutisha Instagram.
Mimi walitisha wewe. Mbona engineer anaongea anavimba pale. Niko naangalia TV pale. Nikasema hapa haiwezekani. Mimi bana mimi naongea na tajiri Mo.
Wakati ukimwangalia engineer watu airport wanampokea juu kwenye kiti cha mfalme.
Kumbe mbwembwe. Maisha baadaye ya kuigiza.
Hapo katoka kumleta Sapong
Maisha ya kuigiza haya. Mabaya sana. Mambo ya Lusaka.
Chama.
Kwa vilipostiwa viatu na kofia.
Na kofia yeye, kumbuke.
Watu wakahangaika. Sasa kama nyinyi mna hela, kwa nini mnahangaika? Ndio klabu ya kwanza ina wafuasi wengi kwenye mtandao wa kijamii. Hakuna mtu anakufollow kama ni mwendawazimu. Hakuna. Hakuna, hakuna. Watu wanakufollow kufuatilia. Role model wao, wape habari. Kafu wenyewe wanasikia raha ukipost Simba kwamba my flavor yetu sisi Simba ndio timu yenye rangi zake, utulivu wake, timu yake.
Unajua comment zitajaa hapa.
Timu ina heshima. Hizi ndugu yangu soma sana nakupa. Nakupa za ndani nakupa.
Kafu hizi.
Kabisa.
Ambako kule wamemnunua mpaka Barbara.
Na sisi kuambiwa kundi gumu haijaanza leo. Sisi kuambiwa kundi la mliweza haijaanza leo. Wallahi billahi nakwambia hakuna sojua ukubwa wa Simba Tanzania.
Na atanyoka.
Muulize mtu yote, awe waziri, awe makamu wa rais, awe nani. Hakuna sojua ukubwa wa Simba.
Wote wanajua.
Hakuna sojua ukubwa wa Simba. Maajabu ya Simba kwenye nchi hiyo waliofanya. Wagonjwa waliinuka Simba na Al Ahly.
Watu wakainuka.
Wagonjwa walisimama Muhimbili, Vilema.
Baada ya ushindi
Wewe siamini. Mnyama anampiga Mwarabu hapa. Wewe siamini. Unaambiwa wagonjwa Muhimbili wakasimama wagonjwa. Simba hatari wewe. Simba ina matukio makubwa.
ndio hapo wanajiuliza hawa Raja sasa, Raja wanakuja ambao atmosphere ya kwao kule inaonekana kama atmosphere fulani inawatisha tisha watu hivi.
Sio kwa Simba.
Watatishika wengine.
Sio kwa Simba. Tunawaheshimu na wenyewe wanatujua kabisa. Ndio maana hata Chama akiwa anaongea hata asweti. Anaongea kitu ambacho anakiamini.
Jasho.
Chama usimpambe sana, anakasirika.
Hapendi.
Hapendi mpambe sana, pambane. Weka mpira hapo. Utakula mchanga sana.
Basi.
Tafutie clip, kwa clip kama 6 za yule Feitoto anakula mchanga na Chama. Nisamee, nisamee. Sasa leo hii kwenye mpira umetushindwa. Wewe ni underdog shirikisho. Unaanza kutumia waandishi wa habari wachafue Simba. Mara mposi Costa. Uongo mtupu. Jana mtu mmoja wa nani fulani wa kitu fulani cha habari ameongea uongo kuishia kuisi nani kuheshimu Manula. Manula kamchana.
Ah.
Hey. Wachezaji wa Simba ndio wachezaji ambao muda wote wana wifi na bando.
Pasi kudanganya.
Hapo kwa hapo na kujibu kwenye mtandao.
Kaka.
Eti wewe Manula sio alienda wapi, alienda wapi? Akamjibu pale pale. Yuko susu nini gani sio?
Niacha.
Acha wewe usitumike. Acha njaa, njaa sio nzuri. Njaa zako hapa sisi. Ukizungumzia Simba washike maisha ya watu.
Sasa tumalizie na hili, mnaelekea kwenye uchaguzi ambao unafanyika Januari. Sasa hizi yupo kwenye mchakato wa kuchukua form. Vipi? Umewiwa?
Kwanza mimi niwaambie wana Simba. Usitumike vibaya. Usitumike vibaya. Chagua kiongozi ambaye ni sahihi kwako. Achana na masuala ya ganji. Ganji ambao utakula wiki 3 4 itakuathiri miaka na miaka. Tusirudi makosa ambayo yatokea miaka hiyo na miaka hiyo. Tufanye kazi ambayo ni sahihi iliyotukuka. Chagua mtu ambaye ni wa msoka. Chagua mwanamichezo. Chagua mtu ambaye hana njaa.
Sija anaenda pale itegemea Simba ndo familia yake iishi.
Wanda uwanjani wanataka jezi ya bure. Mishe hizi jezi nachukuaga, nikishavua nagawa. Nachukua nagawa. Kwa sababu gani? Sio wote wana riziki ya kununua jezi. Unaipenda Simba una hela. Kapende Yanga.
Kwani kule ndo wanapendana hawana hela?
Kule kidogo kuna masuala ya tiketi bure. Mambo ya keki. Wanagawa jezi bure kwa wasanii. Huku hakuna.
No.
Kuna wasanii wamesusa kwenye magrupu na uwanjani hawajagi. Hiso Yanga bro. Hatugawi jezi bure sisi huku. Hatugawi jezi bure.
Wasanii wa wapi hao?
Wapo wasanii wa tunajua.
Wa Simba.
Wapo wasanii wa Simba.
Kisa wape jezi hao?
Ana jezi bure. Simba bro.
Ndio ni utaratibu wa wapi huo?
Yanga. Mbona wenzenu hawagawi jezi bure? Bro, matili haya ya Uturuki.
Ya Vunja Bei.
Haya, vunja bei Uturuki. Unafikiri China hii? Hiyo tu wewe hii.
Hii ni kwa kina Bamsbei.
Hii.
Sasa.
Kavaa Chama Simba na Yanga apiga pasi anaangalia nyuma. Chama amekaa hivi apiga pasi huku. Matilo hii bro hii. Haya matilo haya kaka. Red fulani, red loive. Hii matilo hii bro, haya haya. Haya.
Ngumu.
Mambo ya bure bure, tiketi za bure huko huko. Nenda huko. Ndio maana nakwambiaje, ukiwa mwana Simba una haja kuongea sana. Muulize mtu yoyote anajua. Hakuna sojua ukubwa wa Simba Tanzania. Hakuna. Na kauzi wakubwa huko. Na sisi bro, sisi klabu bingwa. Usikompe na mtu ambaye haelewi. Sina naelewa anachokuongea. Sisi ni klabu bingwa.
Sunganisha unganisha na
Sisi hatuuzi magari, hatuuzi makosta. Tutuongelee mpira. Tuongelee vipi bana?
Tusibadilishe mada.
Tuongelee mpira.
Sisi wote ni vilabu vya mpira.
Tuongelee mpira. Unaanza wewe mimi na guest su basi su Costa su mimi na basi nzuri. Su mimi nauza ice cream su nini. Tuongelee mpira.
Mambo ya mairiza haya.
Sisi ni klabu bingwa bro. Ukubwa wetu sisi wanaojua wakubwa. Na ukubwa wa Simba nchi tunajua. Hakuna sojua ukubwa wa Simba kwenye nchi na East Africa. Hakuna sojua. Tumefanya mengi, tuna maajabu mengi na tunafanya mengi. Hakuna sojua ubora wa Barbara. Hakuna sojua pesa ya Mo. Kama Google inakubali Mo ndo boss namba 1.
Wewe
Na kuibia siri, ndo tajiri aloajiri watu. Sio barua. Ndo tajiri aloajiri watu official, mishahara mikubwa Mo.
Ndo tajiri anayesoma pale juu namba 1.
Hakuna mambo ya day walk.
Bro, hamna day waka pale. Hamna chawa pale kwa Mo. Na kusaidia za ndani hizo. Ndo tajiri mwenye hela. Ndo tajiri, familia yote ina hela. Taongea mengi mama mtangu.
Bana, tumalize bana namna hiyo bana. Shukuru sana. Unaweza kuchukua hata form?
Form mimi kwa mimi bado.
Oh, umejipima utoshi. Hata nafasi Sawa sawa.
Na using'ang'anie. Using'ang'anie jambo uwepo. Sisi tutaipambania Simba, tutaiongelea Simba Tukiwa nje ya uongozi kama washabiki wa kawaida.
Tukiwa nje ya uongozi.
Tukiambiwa acha Usongee.
Bas.
Tutasikia viongozi sasa nataka kumsikia nani?
Unatosha.
Sasa kwa nini wewe ung'ang'anie kitu ambacho huwezi? Mwenyezi Mungu shahi kila mtu alimuumba kwa upande wake. Wewe nenda utakuwa dalali mpaka unakufa. Wewe nenda utakuwa ni msemaji tu wa pembeni tu Simba mpaka unakufa. Wewe nenda kazi yako utakuwa kununua viwanja tu utojenga. Wewe nenda utakuwa ni mtu wa guest tu mpaka unakufa. Wewe nenda utakuwa kazi yako ni kudanka tu mpaka unakufa. Sasa using'ang'anie ndugu yangu bwana. Unaangalia kazi za watu bwana hizi.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Sio Barbara Mungu amweke bwana. Bila yeye tungevaa GSM. Na Niambie sura za wanasimba tutungeweka wapi bila Barbara?
Yeye hamtaki. Bana.
Leo hii tungekuwa pale na msaliti bila Barbara. Kumbe we ni msaliti. Unaonekana kuna salamanda unachukua ganji. Barbara huyo. Bila Barbara. Bila Barbara. Barbara Mungu akuweke Barbara.
Isa malizi jamani. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Isa anataka kulia hapa jamani. Kisa tu Barbara Gonzalez. Pasi milioni anamuita Barbara Madegree. Asante.